Mimi nimekunywa pombe kwa zaidi ya miaka 20.
Aha.
Mawio mpaka machweni, mimi na pombe, pombe na mimi. Mpaka ikafika mahali nikaitwa Kapombe kwa sababu nimekunywa kila aina za pombe na ili Kapombe jina langu.
Ukaitwa Kapombe.
Na mpaka kuhakikisha kwamba niende nyumbani mpaka hela imeisha mfukoni. Ndio naenda nyumbani. Vinginevyo kama hela haijaisha siwezi kwenda nyumbani.
Urudi nyumbani, unakuwa kirabuni.
Nabaki na pombe. Na kila sio kwamba na kunywa aina zote za pombe.
Aina
Zote ziwe za kienyeji, za kiwandani, zote nazinywa aina za pombe zote. Na ni kwamba hii tabia ni kwamba hata wadogo zangu wote ni tabia hii, ni karibu ukoo, ndio maana hata inafika kwa kifupi kilichotokea sasa hivi ni kwamba nikatembea mpaka kwa waganga, nimehangaika sana kwa waganga.
nini kimetokea kwa ufupi?
Peleka kuku, nikimpelekea yeye anakula kuku, mimi nakula makanyagio ya kuku. Sasa yeye ananipa makanyagio, yeye anakula kuku.
Anakupa makanyagio.
Sasa ikafika mahali kweli waganga wengine ameniambia natembea na magoti mita 500 ili ufike kwa mganga, na masharti siku 5 unakaa. Sio kama wewe kumuonana na Mwamposa rahisi sana, ni tofauti kule kuna masharti.
Unaenda kwa mganga
Kwa magoti kwa mganga masharti yake, alafu kuna miiba na mawe na jua kali. Anapanga saa 6 muende kwake.
saa 6.
Saa 6. Ukishindwa anakuambia huna imani na yeye, ondoka. Kwa hiyo nilichomshukuru Mungu ni kwamba kwa madhabahu ya Inuka Uangaze amenisaidia baada ya kunywa mafuta na maji ya upako.
Maji ya upako
Nimefungulia, maana watu wote walinikataa, wote waliniacha wakatoroka, nikabaki. Baada ya hapo nikapata mke.
na pombe zikaisha,
Pombe ikaisha, nimeacha pombe, sirudi tena milele yote.
haunywi tena. Pigia Yesu makofi. Aha.
Madhabahu haya yamenisaidia kwa sababu nikasema Mungu naomba nipate mke wa kufanana. Kwa kupitia madhabahu haya nimepata mke, amekaa pale.
Yuko pale, mwambie hane njoo.
Yuko pale. Ane njoo. Na mama mzazi akasema siamini kama umeacha pombe na kama umepata mke. Na mama mzazi naye yuko hapa.
Mwambie na mama njoo.
Na mama njoo. Na kingine mtumishi, baada ya kumwaga juzi mafuta na maji ya upako, nikamkuta nyoka ndani. Naona nyumba tunayoishi ni kama imekuwa ghetto ya nyoka.
Nyoka yuko ndani.
Nyoka yuko ndani kwenye sofa na mwingine ndani, mwingine kwenye kibanda cha kuku. Nimewapa watu wa media pale huyo nyoka. Baada ya muda nikamwaga tena, maana kuku walikuwa baada ya kuku kutaga wanakula yale mayai. Na aidha kuku wengi zaidi wanataga yai moja. Kwa hiyo baada ya kumwaga maji na mafuta wakataga ili yai la kuku hili.
Ako kadogo.
Haka kadogo. Na sasa hivi kuku jana, yaani kuku sasa hivi wanapata ujauzito, wanatoa mayai mengi. Samani wanazaa, wanataga mayai mengi sana. Mpaka nachanganyikiwa lugha.
Uko sawa, wanapata ujauzito, hawana shida.
Amina mtumishi.
Sema amen.
Amen.
Baada ya upako kuku saizi wanataga.
Baada ya upako. Sasa hivi jana wanataga mambo safi mpako.
Pigia Yesu makofi. Unampenda mke wako?
Sana. Maana huyu ni wa kufanana na mimi.
Ndio. Na unampenda mume wako?
Nampenda.
Amen. Simama hapo. Unajua mama na baba ni tofauti. Okay, mama umefurahi?
Nilifurahi sana sana. Wote walikuwa wakupindukia pombe na baba yangu.
Watoto wako wote alikuwa wakupindukia pombe yeye na baba yake.
Ni kwangu kabisa. Kabisa kabisa. Na baba wote nyumbani isipokuwa mimi tu sijagusa.
Sasa umefurahi mtoto wako amebadilika?
Nilifurahi sana.
Nani amembadilisha?
Yesu
Pigia Yesu makofi. Na watoto wengine bado wako wapi?
wako nyumbani kule Manyara.
Unataka wabadilike? Unataka nao wabadilike?
Ndio.